Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, furaha iko? Furaha iko katika nyumba ya Bwana. Asante kama mnafurahi pamoja nami. Nami pia nimeshukuru tena kwa kukutana nanyi kwa siku ya leo. Ni jambo la kushukuru Mungu, sababu kulala na kuamuka ni neema ya Mungu. Namshukuru Mungu kwa hilo. Nimeshukuru baraza la kanisa kunichagua ili tupate kuchangia neno la Mungu katika siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha neno letu kwa siku ya leo ni vita vya kiroho. Tutakwenda kusoma Yohana yule wa kwanza sura yake ya 15 mstari wake wa 18 mpaka 21. Yohana wa kwanza 15 mstari wake wa 18 mpaka 21.
Tutakwenda kusoma katika jina kuu la Yesu kitabu cha Yohana wa kwanza kuanzia 18.
Mstari wa 18 mpaka 21.
Tasoma kwa jina kuu la Yesu Kristo. Maandiko yanasema, hakuna mtu aliyemuona Mungu kamwe, mwana pekee aliye sawa na Mungu, ambaye ameungana na Baba, ndiye aliyetujulisha habari za Mungu. 19 inasema, huu ndiyo ushahidi Yohana aliutoa wakati viongozi wa Wayahudi kule Yerusalemu walipowatuma makuhani na Walawi wamuulize, wewe yu nani? 20 nasema, Yohana hakukataa kujibu swali hilo, bali alisema wazi wazi, mimi siye Kristo. Hapo wakamuuliza, basi wewe ni nani? Je, wewe ni Eliya? Yohana akajibu, la, mimi siye. Wakamuuliza, je, wewe ni yule nabii? Yohana akawajibu, la. Nao wakamuuliza, basi wewe ni nani? Wakasema nini? Wasema nini juu yako mwenyewe? Tuambie ili tuwapelekee jibu wale waliotutuma. 23 nasema, Yohana akawajibu, mimi
Ishia kwanza hapo mama. Ni Yohana wa kwanza huyo. Yohana Injili.
oh, samahani,
Yohana Injili. Sio huyo. Mimi sioni vizuri huku lakini sio hapo.
ndiyo
Yohana Injili 15 na mstari wake wa 18 mpaka 21.
jina la Yesu. Yohana Injili, Yohana tutasoma sura yake ya 10.
Injili 15 mstari wa 18. Yohana 15 mstari wa 18 mpaka 21.
Yohana wa kwanza,
Yohana Injili, yes. Yohana Injili.
ndiyo.
Hapo.
Moja. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo ndipo tunapata hiyo nafasi ambapo kwenye kuwa vita vya imani ama vita vya kiroho. Vita vya kiroho vinatokana kadiri na ulivyokubali kumtumikia Mungu. Wakati tulipotangaza ya kwamba sisi tumeokoka, sisi tumempenda Kristo, hapo ndipo tulipotangaza kuwa na vita vya kiroho ama kuwa na vita vya imani. Maana shetani hawezi kumchokoza tena aliyekuwa wa kwake. Anamchokoza yule ambapo anamkataa. Hapo ndipo tulikwenda kutangaza vita vya kiroho. Vita vya kiroho vinaweza kutoka hata kwako wewe mwenyewe tu, bila kuja kwa mtu mwingine. Unaweza ukakaa, inawezekana kumeandaliwa semina kwa ajili wewe ndio mwalimu wa semina hiyo. Kwa ajili tunaongelea vita vya kiroho. Semina ikaandaliwa, watu wa huku na huko watakutana, lakini mwalimu ni wewe pastor fulani, au wewe mama fulani, wewe ndio utakuwa mwalimu wa semina, au wewe ndio utakuwa mwalimu wa mkutano. Imeandaliwa, umekubali, kweli utakuwa mwalimu wa semina hiyo. Lakini sababu vita vya imani vinagombana na waliokubali Kristo, ghafla siku ya kwenda kwenye huduma hiyo, mke wako ameugua, ama mtoto wako ameugua, ama mtu wa ndani mwako ameugua. Hapo ndipo vita vya kiroho vinaanza kwako. Unaanza kujiuliza, haujaulizwa na mtu, hivi mimi nikienda huko kumwacha mtoto hivi anaumwa, akifa nyuma yangu je? Nikimwacha mke wangu anaumwa, ama nikimwacha mme wangu anaumwa, iko katika hali hii, akifa nyuma yangu je? Vita vinaanza kwako wewe mwenyewe. Maana kwanza unapiga hesabu, watu wataniona je? Watu watanitazama je? Watu watanisema je? Vita vya kiroho vinaanza hata kwako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kupigwa vita. Niende? Mungu ndo amenichagua niende kufanya huduma. Mungu ndo amenipa mke huyu, au Mungu ndo amenipa watoto hawa. Sasa nifanye nini? Moja kwa moja unakamata andiko ambapo linasema wewe mwenyewe eti hata roho na akili zimtumikie. Unasoma andiko hiyo moja kwa moja. Hata roho na akili zimtumikie. Sasa mimi niende, hata kama mimi ndo mwalimu na watu wameshakuwa tayari wanasubiria mwalimu afike. Hata kama mimi ndio mwalimu, je, nitaacha mtoto hivi? Kweli nitaweza? Vita vya kiroho vinagombana na wewe. Hata roho na akili zimtumikie. Naona kama sitaenda. Unaanza kupiga hesabu. Unakamata andiko ambapo linasema aseme ukimchukia wa nyumbani kwako wewe utakuwa mbaya zaidi kwa waliookoka, kwa wasiokoka. Unachukua andiko hilo. Maana shetani naye anatumikisha maandiko. Hivyo ni vita vya kiroho vinakujia. Sasa nitaenda au niache? Sababu uko kwenye mapambano. Nani ataweza hapo? Shetani akiweza, unasema basi sitaenda. Lakini watu wa Mungu huku wanakusubiria kwa ajili ya neno. Lakini watu wa Mungu huku wanakusubiria kwa ajili wewe ndio mwalimu wa mkutano. Na Mungu amekwisha kuweka neno ndani mwako kwa ajili ya mkutano hiyo. Unasema hapana, hata roho na akili zimtumikie. Unatulia, shetani amekushinda hivyo. Sababu tuko kwenye mapambano ya kiroho. Unatulia kabisa, utaenda. Watu wanasubiria. Watu wanakauka. Kama kuna mchungaji mwingine anaanza mbio mbio kutafuta kwenye Biblia, basi nitalisha nini hapa? Sababu hakukuwa anaandaliwa. Vita vya kiroho vinakuingilia. Hapa unachukua kabisa decision ya kusema mimi siwezi kwenda kabisa, niache mke wangu kwenye hali hii. Hapana, hata roho na akili zimtumikie. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini kama roho wa Bwana yuko ndani mwako, Maana tutashinda kwa magoti. Unaweza kukaa kwenye magoti. Unamsihi Mungu. Unamwambia Mungu, mimi ndiyo mwalimu wa mkutano huu. Na mimi nimekwisha kuandaa neno lako. Sasa shetani ameandaa hii. Maana Mungu hawezi kukubali hiyo mambo yatokee, lakini shetani ndo analeta jaribu. Sasa Mungu unasema nini? Unasema nini? Mimi sitaki kuondoka nikiacha mke wangu hivi. Mimi sitaki kuondoka nikiacha mtoto wangu hivi. Mungu, neno moja kutoka kwako, neno la ushindi. Moja kwa moja Mungu anaangalia kwanza imani lako. Vinapambana. Watu wengine wanafika pale. Unataka kwenda kwenye injili? Nyie ndio mtafika mbinguni kweli? Kabisa mtu anamwacha mke wake haiko hivi kwa ajili ya kulisha neno. Njoo nini? Njoo atafanya nini? Aonekane yeye ndio mwenye kupenda Mungu sana. Vita vya imani vinakuingilia. Vita vya imani vinatupiga. Basi unasema yote ni ya Mungu. Kuna mjomba yangu alikuwa anasema mimi naenda huku sikuenda na udongo. Akifa nyuma yangu nitamzika. Akipona yote mema. Kama Roho amekupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukishindwa utasema hapana, siwezi kwenda, hata roho na akili zimtumikie. Mtu kuchukia mtu wa nyumbani mwake ni mbaya zaidi, sababu tuko katika vita vya kiroho. Shetani hawezi kupambana na wale wamekwisha kumkubali. Anapambana na sisi ambapo tunamtegemea Yesu. Vita vinakuja nyumbani mwako bila mtu kukwambia, wewe mwenyewe. Kuna dhambi unaweza kusema, aseme nikifanya hii ndogo tu, kama nikiiba hapa ni kwa ajili ya njia ya watoto. Unasema hata Mungu naye anaona hivyo, ningefanyaje? Vita vya kiroho. Unadhania sababu uliiba kwa ajili ya watoto Mungu atakubali? Hajakubaliana na wewe. Mungu angetaka uvumilie na uanze kupambana, maana alisema nitabariki kazi za mikono yenu. Hajasema aseme tushinde tunalala, asema atatubariki. Mungu anataka upambane ndio watoto wakule. Hakusema uende kuiba ili watoto wakule. Lakini sababu tuko katika vita vya imani, utasema kwamba hata Mungu ameniona, nilifanya hivi kwa ajili ya njaa ya watoto. Sasa watoto nao wakikufa je, ningefanyaje? Sababu tuko katika vita vya imani. Unasema nimefanya hivi tu sababu ya mke wangu, ningefanyaje? Ningefanyaje? Mimi nimefanya hivi sababu ya mume wangu tu. Kama nitafanya hii kosa kabisa, ni mume wangu, watu wengi wanashuhudia hivi. Ni mume wangu ndo ameniangusha. Mimi nilikuwa kabisa niko Mkristo, lakini kufuatana na visi mume wangu amenikamata, nikaachana na vya Mungu kabisa. Nikaona afadhali nifanye vya dunia sababu ya mume wangu. Unajua kwamba Mungu atakubaliana na wewe sababu ya mume wako? Bwana atuhurumie. Hajakubaliana na hiyo. Mungu anataka wewe ujiangalie. Lakini sisi tunaanza, nitafanya nini? Ni mume wangu, ni mke wangu. Mke wangu aliponikataa nikasema hapana, acha na mimi niende kuoa mke mwingine. Kanisa haijakuruhusu, Mungu hajakuruhusu. Hivi ni vyako tu vya hapa chini ya juu. Bwana Yesu atuhurumie. Tuko katika mapambano ya ajabu ya kiroho. Usipoangalia, usipoomba Mungu utaanguka. Usipoomba Mungu utaanguka. Maana tuko vita vya ajabu, vita vya kiroho, vita ambavyo havionekani kwa macho, sio vita vya nyama na maji. Tuko katika vita. Jamani, tuwe tunaangalia vita vimekuja je? Hivi vita kweli nitavishinda? Kuna wakati mtu anakuja, mlikuwa warafiki wa ajabu, sababu tuko katika vita vya kiroho. Lakini mtu anaanza kukuchukia bila sababu. Aujua anakuchukia kwa ajili ya nini? Aujue kama vita vimekuja wapi. Lakini ungekumbuka haja kuchukia wewe. Anachukia kile ambacho unachokibeba. Anachukia kile ambacho unachokibeba. Sababu unabeba Kristo, ni lazima ukubali kuchukiwa na watu. Hauwezi ukafurahisha watu, ufurahishe na Mungu. Sababu tukiangalia wakina Stefano, wakina Yohana, wakina Petro, walitundikwa bila sababu yoyote. Ni kwa ajili ya kupenda Kristo tu. Kama na sisi hivi tunavyopata matatizo kwa ajili ya kupenda Kristo. Mtu anaweza kukutukana bila sababu, anachafua jina lako bila sababu. Mlikuwa marafiki wa ajabu, lakini anakukataa kabisa, hapendi hata kukuona. Na unaanza kujiuliza, sasa tulianzia wapi? Tunagombania nini? Mpaka fulani hawezi kufika hata tena kwangu, hatuwezi kusalimiana tena. Umebeba Yesu.
Ujue kama ukibeba Yesu mgongoni uko na vita vya ajabu. Nete mchiko wa Yesu shinyate lobelo.
Nete mchiko wa Yesu shinyate lobelo.
Wa Yesu shinyate lo. Mchikwinyema wa Yesu shinyate lobelo.
Onete mchiko wa Yesu shinyate lobelo.
Yo shinyate lo. Nete mchiko wa Yesu shinyate lobelo.
Onete mchiko wa Yesu sinyate lobelo.
Wa Yesu shinyate lobelo. Wasiojua hiyo lugha inasema niko na mzigo wa Yesu, siwezi kutembea haraka. Hivyo ndivyo lugha yangu inaongea. Ukiwa na mzigo wa Yesu, wewe sio mtu wa kutembea haraka. Unapasha kuangalia nitatembea je, sababu msalaba ni mzito. Msalaba ni mzito. Ukiwa na mzigo wa Yesu, uangalie nitatembea je. Nitatembea je? Ni mzigo mzito. Ni mzigo mzito ambapo tumeubeba. Mtu akikudharau, mtu akichafua jina lako, isikuponde muda. Wakina Stefano walitundikwa sababu wamempenda Yesu. Wengine walidumbukizwa katika mapipa za mafuta sababu ya Yesu. Sasa wewe ukitukanwa tu unavunjika moyo. Haujatundikwa, haujaingizwa katika pipa la mafuta. Mtu akikuangalia vibaya tu unavunjika moyo. Elewa kwamba una mzigo wa Yesu ni mzito. Mzigo wa Yesu ni mzito. Unaomba kuwa makini. Haujaomba kutamka haraka. Mpaka watu wanaanza kujiona ni mimi nilifanya nini? Mimi nilisema nini? Hauwezi kuelewa sababu una mzigo wa Yesu. Ukielewa kama uko na mzigo mzito wa Yesu, ni lazima utachukiwa na wa ulimwengu. Maana wewe sio wa ulimwengu. Ulimwengu inapenda wale wa ulimwengu, lakini haiwezi kupenda wewe mtu wa Yesu. Kamwe haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Tusomee tena Waefeso 6:12. 6:12 Waefeso. Amen. Maana Mungu ni roho na shetani ni roho. Hautaona shetani akitembea hapa hivi, hauwezi kumuona hivyo. Shetani ana mawakili ambapo anawakilisha, ambapo sisi wanadamu ndipo tunaenda kuwa mawakili wa shetani. Na Mungu naye ni watu ndio anatumikisha. Yote ni roho. Mungu ni roho na shetani ni roho. Sasa tuko katika vita vya imani ambavyo havionekani kwa macho ya wanadamu. Tuko katika vita vya imani, haviwezi kuonekana. Ni kiroho kwa kiroho, vinapigana. Vinapigana, nani atashinda na nani atashindwa, na kila mtu anataka kupata. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka uwe chonjo. Mpaka uwe chonjo. Mungu ni roho na shetani ni roho. Angalia tena Waefeso huyo huyo, hiyo 6 tu. Hiyo 6 tu 11. Amen. Nataka kusema seme tuvae silaha. Silaha zinavaa. Sababu silaha za ulimwengu, watu wanabeba mabunduki, watu wanabeba mikuki, watu wanabeba vipanga, hizo ni silaha za ulimwengu. Lakini sisi wa roho, silaha yetu ni magoti, kuomba. Hiyo ndio silaha ya Mkristo. Mtu akija kwako, wewe usianze kumpiga vita vya mdomo. Usimpige vita vya kisu. Silaha yetu ni kupiga magoti basi. Hiyo ndio silaha yetu. Na Mkristo akishindwa na maombi, hauna silaha kabisa. Hauna silaha kabisa. Maana shetani anaingilia mtu kidogo kidogo. Anaangalia ikiwa ataweza Kidogo, ikiwa ataweza. Akiona ameenea, basi nguvu za kiroho zimetoka, maana yote ni roho. Maana yote ni roho. Nguvu zinatoka. Kwa hiyo Mkristo ujifunze kuomba. Ikiwa ujue kuomba, umenyang'anywa silaha. Hauna silaha, hauwezi tena kushinda hiyo nguvu ya shetani. Mkristo anapashwa maombi kila siku. Watu wengi wanahesabia kwamba mimi niliombaga jana, leo tena siwezi kuomba, eti maombi inazidi. Basi katika vita bila silaha unaweza kupigana je? Hauwezi kupigana bila silaha. Mpaka uwe na silaha ndivyo utaweza hiyo pepo ya shetani. Maana ana mambo mengi ya kushawishi wanadamu. Ana mambo mengi ya kukuletea. Anakuambia mbona uko na njaa, anakuambia mbona hivyo hauna cha kufanya, anakuambia mbona hivi, mbona hivi. Sababu unakosa silaha, utaanguka, utashindwa. Lakini kama uko kwenye maombi, na wewe utapata majibu ya kujibu. Utasema aliyenipa hao watoto ni Mungu. Aliyenipa huyu mume ni Mungu. Aliyenipa huyu mke ni Mungu. Kwa hiyo sasa Mungu wewe ndo unajua nifanye je katika kuomba. Mkristo uwe na silaha ya maombi, usiwe na silaha ya mdomo, usiwe na silaha ya vitu vingine, usiwe na silaha ya kwenda kuwazimu mahali fulani, lakini uwe na silaha ya maombi. Hiyo ndiyo utaweza kushinda ulimwengu huu. Maana ulimwengu hautupendi. Na ukitegemea kwamba ulimwengu utakupenda, yaani umekataa na vitu vya Kristo. Maana haviendani, haviko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sisi wa Kristo silaha yetu ni maombi tu, hakuna lingine. Hata mtu akikwambia unazidi, unafanya nini, hatuna silaha nyingine. Silaha yetu ni maombi tu. Tukitaka kula tuombe, tukitaka kufanya kazi tuombe. Hata ukizauliwa katika kazi, watu hawakupendi, watu wanakuchukia katika kazi, maombi tu ndo silaha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na silaha ya maombi. B yake inatoka katika kitabu cha Isaya 41 ule mstari wa 10 mpaka 11. Hiyo ndo B yake. Isaya 41 mstari wa 10 mpaka 11. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ndo B yake, ya kwamba usiogope. Sababu watu wengi wanayo hiyo kuogopa. Mimi ambapo sijui hata lugha nitaongeaje? Unaogopa. Unaogopa. Usiogope. Yeye aliye ndani yako. Tukiangalia katika hiki kitabu cha ni Yohana wa pili 4:4. Yeye aliye ndani yako ni mkuu zaidi kuliko waliokuwa ndani yao. Tusiogope. Tusiogope kufanya kazi ya Mungu sababu watanisema je? Sababu wataniangalia je? Tusiogope. Maana yeye aliyetuita katika kazi hii atatushika kwenye mkono wake. Atatushika kwenye mkono wake. Hawezi kutuachilia kamwe. Hawezi kutuachilia kamwe. Watu wengi wamejawa na uoga hata kwenye kazi. Mimi ambapo sijue lugha nitaanzaje? Nenda kaanza, sababu aliyekutuma ni Mungu. Aliyekupa hiyo mawazo ya kwenda kwenye hiyo kazi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni msingi wa nyumba yako, anza. Usiangalie kwamba watu wataniangalia mimi ambapo sina kitu, nitaanza hii nyumba nitaiweza, nitamaliza. Utamaliza kwa jina la Yesu. Sababu aliyekupa hiyo mawazo ni Mungu. Anatuambia tusiogope. Tuwe washujaa. Hatutaogopa kufanya kazi ya Bwana.
Hatutaogopa kutangaza matendo makuu ya Mungu. Hatutaogopa kushuhudia kwamba Mungu amenitendea. Kuna watu wengi wamejawa na roho za kusema nikienda kushuhudia sasa hivyo ndio naenda kukaribisha shetani. Hakuna. Anatuambia tusiogope. Tusiogope katika jina la Yesu. Tutende kila kitu. Tufanye mapenzi ya Mungu. Kama ni biashara yako anza. Usiseme ya kwamba mimi nitaanza biashara sijulikane kwa hii mji, nani atavinunua? Tutanunua. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu aliyekutuma uanze hiyo biashara ni Mungu. Aliyekupa hiyo mawazo mazuri ni Mungu. Hawezi kukuangusha. Usiwe mtu wa woga, sababu hata wenye woga watauona mbingu. Hata wenye woga hawawezi kuona mbingu. Watu wengi wanakuwa na woga sana. Mbona mimi sijulikane hapa? Mbona mimi sijue lugha? Mbona mimi hivi? Usiogope. Aliyekutuma ni mkuu zaidi kuliko wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na roho ya woga. Usiwe mtu wa kuogopa. Kama ni injili twanga. Kama ni kazi ya Mungu tunaenda. Tusiogope sababu hatujue kutembeza magari yetu, tutafika mastate ya mbali tutafika. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tutafika. Hatutaogopa sababu hatujue lugha eti hamtasikia, mtasikia. Mtasikia katika jina la Yesu. Sababu ni Mungu aliyetutuma. Mungu aliyetutuma. Yeye ana lengo na shabaha ya kututuma ili tufanye kazi ya Mungu. Hatutaogopa. Unichukie, unipende, ukubali, usinikubali, kazi ya Mungu inaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yeye aliyekuwa ndani yangu ananiambia nisiogope. Anasema atanishika katika mkono wake wa kuume. Hivyo ndivyo ameniaga katika kitabu cha Isaya, aseme usiogope. Na wale wote waliokuwa na mawazo mabaya kwa ajili yangu, wote watafezeka. Watashangaa. Watasema limekuwaje? Vimeenda aje? Ni huyo ambapo tulikuwa hajulikani hata jina, amekuwa hivi. Ndio. Ameniambia nisiogope. Na mimi nimekubali sitaogopa. Nitafanya mapenzi ya Mungu. Wengi wanaogopa. Hata kuingia kanisani unaogopa ya kwamba sitaenda kanisani, mimi hivi. Unaogopa nini? Unaogopa nini? Ingia kanisani ili usali Mungu, ili umuombe Mungu. Yeye ndo ametutuma ya kwamba tusiogope. Umuogope yule ambapo atakapoua mwili na roho. Lakini kama ataua mwili tu, ataacha roho, usiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope. Maana tunajua tumeandaliwa huko tuendako. Tumeandaliwa taji la uzima. Tumeandaliwa taji la uzima. Mwenzangu Mkristo ulio hapo, usiogope. Fanya kazi ya Mungu kadiri na mapenzi ya Mungu. Kadiri alivyokuita, kadiri alivyotaka, kwa muda wa Mungu ambapo anataka. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sisi tunaogopa, hatujue lugha, hatujue kutembeza magari, sisi hatujulikane mbele za watu. Watu ni wa Mungu, watu ni wako. Jina la Bwana libarikiwe. Watu ni wa Mungu. Aliyekuumba anasema ya kwamba usiogope. Fanya mapenzi ya Mungu kadiri na Mungu alivyokuita. Ufanye mapenzi ya Mungu na kadiri alivyokuita. Lakini watu wanaogopa, watu wamejawa na woga. Nitaanza aje? Nimesikia hapo kuna wachawi. Nikianza maombi hapa, si watakuwa wananifuata fuata kila siku? Hawatakufuata, usiogope. Hivyo ndivyo utavunja nguvu za wachawi. Hivyo ndivyo utavunja mipango ya wachawi. Lakini ukiogopa, umenaswa. Hiyo kuogopa kwako ndo wanapenda. Hiyo kuogopa kwako ndo wanapenda. Lakini usiogope. Uwe free katika kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu kadiri na mipango ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu tufanye kazi na bidii. Tusiwe watu wenye kuogopa, tusiwe watu wenye kuwa na wasiwasi, wenye kuwa na mashaka ya kwamba mimi nikisema hiki labda hiyo kanisa nitafukuzwa. Munifukuze, niko kwa Mungu. Muniache, niko kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
Asema anaanza kutukana watu ndani ya kanisa. Mkinifukuza nitakuwa nasimama pale kwenye mlango natoa neno la Mungu. Hata hiyo miti itashuhudia ya kwamba alisimama hapa kutoa neno. Anaanza kutukana watu ndani ya kanisa. Huyo mahubiri yake inatoa watu ndani ya kanisa. Sawa. Nitakuwa natoa hata barabarani. Mungu atasema hii barabara itashuhudia. Tulimuonaka anatoa neno la Mungu hapo, lakini watu hawakukubali. Sababu anayetumikia ananituma kwamba nisiogope. Na mimi sitaogopa.
Na mimi niko ndani yake, sitaogopa. Tusiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Usikae kwa ajili ya kuogopa. Mimi hivi nitaongea nini katika jamii ya watu? Labda hawatanisikiliza. Wakusikilize, wasikusikilize, kwa ajili ya Mungu ongea. Kwa ajili ya Mungu ongea. Sababu utakuwa umetua mzigo. Watu wengi wanapewa mambo ya watu wengi. Ukipewa aseme wewe waambie mama Ngena hivi, aseme hiyo dhambi uiache. Mara tatu Mungu anakuambia. Sababu Mungu akikwambia neno mara ya kwanza, tulia kwanza. Mara pili, mara tatu. Ukikosa kwenda, unabeba mzigo. Anataka ukuje kuniona, lakini unaogopa, nikimwambia hivi labda tutachukiana. Labda tena hata kuwa ananisemesha. Umebeba mzigo. Usiogope. Njoo uniambie kwamba ili umezidi nalo na Mungu akupendezwa, ili limeharibisha kazi ya Mungu. Usiogope. Ukiogopa kazi ni kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kazi ya Mungu hakuna kuogopa. Tuwe tunafanya kazi ya Mungu kadiri na mipango yake, kadiri alivyotuita. Maana tunaitwa, kila mtu anaitwa kivyake, hatukuitwa vimoja. Kila mtu ana maagano yake katika kumfuata Mungu. Kuna mtu ameambiliwa kwamba wewe kuomba kwako ni mara tatu kwa siku. Kuna mtu ameambiliwa kwamba wewe kuomba kwako ni mara moja kwa siku. Kuna mtu ameambiliwa wewe haulali bila kutoa neno la Mungu. Wewe hautalala bila kusoma Biblia. Kila mtu ameitwa, tunaitwa kwa matabaka. Kuna mtu ameambiliwa wewe kazi yako ni maombi tu. Lakini wewe utaogopa sababu unaona sijui watasema aje. Watasema mimi labda ni uvivu. Mseme ni uvivu. It's okay. Mseme anazidi. It's okay. Mimi sijali. Ninaye mjali ni wale aliniambia aseme nisiogope. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu sisi wenye kupenda maombi tunaambiliwa tuko wavivu. Ni uvivu huyo. Anakosa kwenda kukazi sababu asinde kwenye maombi tu. Akisikia kwenye mkutano wa maombi hawezi kubaki. Ni uvivu, ni kukimbia kazi. It's okay. Sijajali na hivyo venye ulisema. Nitaenda. Nitaenda. Sisi wenye kuvala makazi ya maombi aseme na makanzu yake angalia gisa anapitaka. Wala sijali. Wala ilihusu kabisa. Naye angalia unasema seme usiogope tu. Usiogope, nitakushika mkono wa kuume. Tunaambiwa maneno sana sisi. Angalia na vitambaa wao, angalia na makanzu wao. Wanajua hivyo ndio kumpenda Mungu. Basi Mungu hawezi kusikia wenye kuvala makanzu. Hatujajali na hivyo. Sisi tunajali yule ambaye ametuchagua na kututuma tu. Ndio ambapo tunajali. Ukishinda unanisema huku ni sawa tu. Ni sawa tu. Maji itadondoka tu. Anazidi na maombi. Tunaambiwa kwa sema hata kazi ya familia tena haendi. Inakuwa ya kanisa tu. Ukifika unatoka kwa kanisa, mimi sijali na hivyo. Ndio natoka kwa kanisa. Na kwa tutakuwa tunaenda mpaka tutasubira sisi tuende kwanza kwa kanisa. Ndio. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo haitaniponda muda. Kwa kama utasema sema yeye kazi ya wenzake mpaka aende. Hajafika. Angali kwanza kwa kanisa hivyo. Watu wa kanisa hapo. Ndio. Unapandisha tena viwango. Sababu umemwambia Mungu aseme tena nilikuwa kwa kanisa. Kile ambapo kilikuwa kinakosekana anapandisha. Kwanza wewe unamwambia habari aseme tena alikuwa kwa kanisa. Na Mungu anahesabu turu zangu za kuingia hapa kanisani.
Hallelujah.
Anahesabu turu zangu za kuingia hapa kwenye maombi.
Hallelujah.
Hivyo ndivyo anakwenda kunilipa.
Amen.
Hivyo ndivyo atanilipa.
Hallelujah.
Hatuwezi kufanya kazi ya bure. Hatuwezi kufanya kazi ya bure. Lakini wewe unataka Mungu akutendee. Mtu akikuuliza safari yako ya mwisho kwenda kanisani ni lini? Sijui kama nilienda kama mwezi. Sijui kama niliwezeka, lakini unataka Mungu akutendee. Uliendaka unaombaka. Mimi kuomba. Binanishindaka lakini unataka nani akuombee? Nani ataomba kwa ajili yako? Nitakusaidia, lakini kama shamba ni lako na sisi sote tufanye kazi. Sisi sote tufanye kazi. Usinialike kwenye shamba lako aseme twende tukalima, ya kwamba mimi ndalima tu wewe unasimama hivi. Naweza kulima kweli? Wewe ni nani?
Hallelujah.
Shida ni la kwako, lakini unasubiria aseme mama Ngena mtuombee huku. Sitakataa sababu nimetumwa, lakini na wewe jiombee ili Mungu apate kusikia haraka. Ili Mungu apate kukubali ya kwamba umejali.
Hallelujah. Asante.
Ili Mungu apate kukubali ya kwamba unamtegemea. Watu wanafichwa siri ya maombi aje?
Hallelujah. Ayo.
Ukifunuliwa hii siri ya maombi, hakika ni mambo ya ajabu. Kuna siku moja nilialikwa kuhubiri hapa. Mtoto wa bwana mkubwa alikuwa mgonjwa hoi. Tena nilibiongea hapa.
Nikapiga magoti, nikasema Mungu, mimi sitaenda kulisha neno na wakati huyu mtoto hajapona. Sababu mimi sitaweza kusimama na wakati huyu mtoto yuko maiti. Sitaweza. Tena wakapiga simu, mama hivi, nikasema hata kufa sasa hivi. Sababu mimi nitakwenda kulisha neno. Ilikuwa mkutano, najua kama ni mkutano wa mama. Nikasema mimi nimekwisha andaliwa huko. Nimesubiriwa. Sasa nikienda si watu wa nyumbani watasema anazidi. Kama vile tulisema hapo. Vita vya imani. Tuko katika vita vya imani. Sasa nikaona acha nimwambie Mungu, kama ni kumkamata huyu mtoto miaka ingine hapana kwa sasa. Sababu mimi nimekwisha andaliwa huko. Watumishi wa Mungu wanasubiria neno la Mungu kutoka kwangu. Watumishi wa Mungu wote wananiangalia nitoe neno ili walipokee. Sasa ukimchukua huyu mtoto, Mungu unaona sasa nitafanya aje? Angalia, uangalie moyo wa huyu mtoto. Huyu mtoto Mungu alinikubali, akasikia maombi yangu. Mpaka sasa yuko mzima.
Hallelujah.
Mpaka sasa yuko mzima.
Hallelujah.
Hawezi kuacha Mungu hivi aende hivi tu. Mwambie Mungu, mimi naenda kwenye kazi yako. Sasa unataka nifanye nini? Nifanye aje? Ninakoenda ni kwenye kazi yako. Anasikia. Lakini wewe unataka uombewe. Lini kwenda kanisani? Sijui. Lini kuomba Mungu? Mimi sijui kwa hata kuomba. Nani akuombee? Sisi sote tuko waombaji. Sababu hakuna mwenye ambapo hana shida. Hiyo shida yako hiyo, hiyo ya magonjwa, hiyo ya kukosa kazi, hiyo ya kukosa vitu vingine, ujifunze kuomba. Hakuna jambo lingine ambapo linamshinda Mungu kutokutengeneza. Mungu anatengeneza kila jambo tukimtegemea. Tukikosa kuwa na woga, tukikosa kuwa na shaka lolote. Lakini sisi tunakwenda kumuomba Mungu na mashaka. Sijue kama atatenda, sijue kama hatatenda. Nenda kabisa kumwambia Mungu ili nalo utende. Uliniponya, tena nimekuja kwako, ili nalo Mungu utende. Hakika Mungu anatenda. Usiende na mashaka. Usiende na kusema sijue kama. Hakuna jambo lililokuwa ngumu kwa Mungu. Hakuna. Hakuna jambo ngumu kwa Mungu. Ni sisi kutokuomba na kutokuungama dhambi zetu, ndio maana Mungu amekwenda mbali na sisi. Ndio Isaya amesema hivyo. Tunashindwa kuungama dhambi, unakwenda kuomba kwanza uko na visirani, kwanza hauna hata furaha, na Mungu anapenda kwanza ufurahie. Ungama, ninakosa na fulani, nina manunguniko na fulani. Ndio sasa umsogelee, atasikia maombi yako. Lakini wewe unaenda haraka haraka tu sababu hivi, hapana, hapaendaki hivyo. Ni kuungama, ni kutengeneza, nina visirani na fulani, nimewaza hivi, kwa hiyo Mungu unisamee kwanza. Maana yeye sio mwingi wa hasira, anatusamea tukiomba msamaha. Akisha kusamea, mwambie sasa, Mungu, kwa hii kazi naendaka kufanya kweli, au niangalie, unitendee. Sababu Mungu angalia gisi naendaka kufanya kazi yako. Mungu angalia gisi nakupenda. Mungu angalia gisi mimi nahangaika kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maana sababu mtu anapojiandaa kwenda kwa Mungu, mtu anafanya gharama. Unafanya gharama. Kama ni kulisha neno, ni gharama. Hawezi kusimama kulisha neno hivi hivi tu. Utamwalika Mungu, unaanza kufanya gharama. Unaanza kufanya gharama. Na hiyo gharama ndiyo Mungu anapenda kwetu. Anataka tugharamie. Anataka tufanye gharama. Lakini wewe unapenda kupewa ya bure bila gharama. Kisichofanywa gharama kinapendeza kweli? Hakiwezi kupendeza. Mpaka ufanye kwanza gharama. Ufanye kwanza gharama. Yeye alifanya gharama, akatoa damu, akakubali bila kosa lolote. Akafa, akazaliwa kama vile mwanadamu. Akaanza kunyonyeshwa na Maria kama vile mwanadamu, ijapo ni Mungu. Hiyo yote ilikuwa gharama. Lakini sisi tunafanya kama regerege. Lakini Mungu alifanya gharama. Kwa hiyo tufanye gharama kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tusiogope, tuwe watu wenye kufanya kwa bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Asante Mungu.